Shalom, niite Prophet Justin, nimekuja tena leo nikiwa na onyo special kabisa kwa ajili ya wanawake wote duniani juu ya kile ambacho kitawakosesha mbingu, nami ninazungumza kama nabii. Ukifanya maximum ya hesabu za kimbingu, watu wengi sana walioko mbinguni, watakatifu waliofanikiwa kufika mbinguni ni wanaume na si wanawake. Kwa nini? Ni kwa sababu ya vitu vifuatavyo ambavyo nakwenda kuvizungumza. Nami sineni kama mtu wa kawaida, lakini ninazungumza kama nabii ambaye amepewa ufunuo na Mungu juu ya mambo haya, na ninakielewa nachokisema, si kwamba nimekurupukia maandiko. Ukisoma kitabu kile cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29 anasema Mungu amemfanya mwanadamu kuwa mnyofu, lakini mwanadamu amebuni mavumbuzi mengi. Kwa kinachowakosesha wanawake wengi mbingu ni ile situation ya kubuni mavumbuzi ambayo ninakwenda kuyazungumza hapa, nami ninazungumza kama ifuatavyo. Kuna wanawake watakosa mbingu kwa sababu ya kuvaa suruale. Haijalishi zimeandikwa ni suruale za kike, haijalishi zimeundwa muundo wa kike, no matter, but almadam ni suruale, huna mbingu. Lakini pia kuna wanawake ambao wanavaa nguo zinabana, wengine nguo zinazoangaza, wengine wanavaa viatu virefu, yani huku nyuma ni virefu, wanatembea visigino viko juu. Lakini pia vitu bandia kama vile wigi, kucha, rasta, kope, lakini pia makeup, lipstick, waya, wanja, rangi za kucha, shanga, bangili, heleni, cheni za kike, mini sketi zote, black shine au super black, dawa zile za nywele zinazobadilisha rangi ya nywele, wengine wanaziita wevu, zinafanya nywele kuwa nyeusi sana au kuwa njano kadhalika. Lakini pia kuna wanawake wananyoa minyoo fulani, na hasa kuna wahubiri wa kike wananyoa minyoo fulani, wanapunguza nywele pembeni pembeni, wanafahamu wanavonyoa. Hutakiwi kupunguza nywele pembeni. Kama unanyoa nyoa zote, na kama unaacha acha zote, usipunguze kokote. Lakini pia kuna nguo zinaacha baadhi ya sehemu za miili wazi kama vile miimo ya matiti kwa wanawake, migongo, matumbo, mapaja na kadhalika, zina mipasuo ya ajabu. Lakini pia tatuu, kuna wanawake ambao wanachora tatuu, haijalishi ni tatuu ya nini, hautakiwi kuchora mwili wako mchoro wa aina yoyote. Lakini pia kuna wanawake ambao wamesuka na Biblia imekataza, lakini wamekuwa wakipotosha maandiko kwa kutaja tafsiri za tofauti. Sasa anazungumza kama nabii aliyepewa ufunuo kutoka mbinguni. Vitu hivi vitawakosesha mbingu kabisa kabisa, na wanawake wengi sana wako jehanamu. Walikuwa ni mama wachungaji, walikuwa ni waaminifu makanisani, lakini mavumbuzi yaliwakosesha mbingu. Sasa Mungu akusaidie kibinafsi uweze kuepuka mapambo yote ya kike, vitu vyote bandia utakiwi kutumia, Mkristo uliokoka. Mungu akusaidie kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Amen.